Amina. Tunamshukuru Mungu tena. Siku ya leo ni siku ya baraka sana kwetu. Ninayo imani na ninayo hakika kubwa kwamba kwenye hizi siku zote umeendelea kumuona Bwana, si ni sawa? Kama hukumuona Bwana, basi Mungu aendelee kukusaidia, lakini nao imani umeendelea kumuona Bwana. Leo ni siku ya ngapi ya maombi yetu? Nao hesabu ya 18. Haya, tuna siku 18, tumebakiza siku tatu. Kwa maana ya kesho Jumatatu na Jumanne tunahitimisha, tutakuwa tumemaliza safari ya siku 21. Bwana asifiwe sana. Tumeendelea kwa hizi siku mbili za maombi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kama ambavyo tumekuwa tukielekezwa na tukitembea nayo. Tumekuwa tukitembea na kipengele cha mipaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuizingatia, lakini si tu kuizingatia, kuiishi hiyo mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza tuliona namna ambavyo Samsoni alipewa maelekezo kutokea kwa Mungu kupitia wazazi wake, na namna ambavyo aliweza kustawi na kuwa mtu mwenye nguvu baada ya kuzingatia ile mipaka na kuiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namna ambavyo pia taifa la Israeli lilivyonufaika na yeye kuzingatia mipaka aliyopewa na Mungu kupitia wazazi wake. Bwana asifiwe sana. Kwenye kuzingatia mipaka ya kimungu hauishii tu wewe kunufaika. Bwana asifiwe sana. Hauishii wewe tu kuona matokeo, bali inakusaidia hata watu ulionao waona hayo matokeo. Si mnanielewa vizuri? Usije ukachukua kipengele cha kuzingatia mipaka kama ajenda ambayo unaitazama wewe kama wewe, unaichukua wewe kama wewe, kwamba mimi nikizingatia mipaka nitanufaika 1, 2, 3. Kuzingatia mipaka tukiangalia kutoka kwenye engo ya Samsoni inamaanisha kwamba inasaidia hata watu ulionao, kwa sababu Samsoni alipozingatia ile mipaka, moja ya jambo lililonufaisha wengine ni zile nguvu zake ambazo zilikuwa ni moja kwa moja zinatokea kwenye yale maelekezo na mipaka aliyokuwa amewekea, yaliwasaidia Israeli kuendelea kushinda na kuwa na utulivu miaka yote aliyokuwepo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia yakatengeneza hofu mbele za maadui juu ya taifa la Israeli kupitia mtu mmoja. Mtu mmoja aliyezingatia mipaka akasababisha taifa zima la maadui kuingiwa na hofu. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo kuzingatia kwako mipaka kutasababisha hata jamii inayokuzunguka eza ipate matokeo sawasawa na kila ambacho umekibeba. Si kila mtu tunaamini amebeba kitu, si ndio eh? Si tunaamini baada ya kuokoka kuna kitu umekibeba, au wewe hauna jambo umelibeba? Nani ambaye anaamini hana jambo kabisa amelibeba? Nyosha mkono. Hayupo. Sasa kama unaamini kwamba kuna kitu cha kimungu umekibeba, tunapozungumza kuzingatia mipaka, tunamaanisha kwamba ukiyashika hayo na kuyaishi hayo, yatasababisha hata watu walio karibu na wewe, walio kando kando ya wewe, wanufaike na wewe kuyazingatia hayo maelekezo ama hiyo mipaka. Sasa unaweza kujiuliza, Bwana asifiwe sana, toka umeokoka wangapi wamenufaika na wewe? Mtazame jirani, wala usimwogope. Muulize hivi, jirani, hivi nikikuambia unitajie watu walionufaika na kuzingatia kwako mipaka, wanaweza kufika watatu? Alafu atakachokujibu utaninong'oneza mara baada ya ibada, alisemaje? Bwana asifiwe sana. Utagundua tunaishi tukijiangalia zaidi sisi, tunaishi tukijitazama zaidi sisi, na lengo la Mungu kutuokoa ni kweli, lengo mama ni kuurithi uzima wa milele, si ndio? Lakini baada ya hilo lengo mama, lengo jingine ambalo ni la Yesu Kristo ni kusababisha kupitia wewe watu waanze kunufaika. Na moja ya jambo ambalo ufalme utanufaika na wewe unapozingatia mipaka ni watu kumjua Kristo kupitia wewe. Maanake watu waokolewe, wageuzwe mioyo yao, wamwelekee Kristo, kwa sababu wewe kuna mahali unapazingatia. Haleluya, haleluya. Nikupe huu mfano utaelewa. Napenda sana hiyo story. Soma, nadhani ni Yohana sura ya 4. Kuna mama moja ni Msamaria, alikuwa ameenda kuteka maji kisimani, si ndio? Wale wasomaji. Alipofika kisimani, sikiliza hiyo sasa, akakutana na Yesu yuko kisimani. Yule mama alipomkuta Yesu, Yesu akawa wa kwanza kumsemesha. Akamwambia, mama, naomba unitekee maji ninywe. Bwana asifiwe sana. Yule mama akamtazama Yesu vizuri. Alipomtazama akagundua hawachangamani hata kidogo, kwa sababu yule mama alikuwa ni Msamaria, halafu huyu ni Myahudi, ni lugha gongana. Akamwambia, ndugu yangu, ni kweli maji naweza kukuchotea, lakini mimi na wewe hatuingiliani. Stori zikaanzia hapo. Alipojibu vile, Yesu akasema neno la pili ambalo ndio sasa lilitengeneza mazungumzo yasogee mahali na yalete matokeo. Akamwambia ni sawa, lakini kama ungelijua huyu unayempuuzia angelikupa maji yaliyo hai na yasiyokauka. Bwana asifiwe sana. Sema mbona, akatazama akasema, mbona huyu anasema anataka kunipa maji, hata cha kutekea hana, atayachotaje? Ana mikono tu na kisima ni kirefu, anachotaje? Baadaye yule mama akaendelea kuuliza, unamaanisha nini? Yesu akamwambia, mimi ndo maji yaliyo hai, na hapa napozungumza na wewe, huko ulikotokea una waume zaidi ya mmoja, tena ni watano. Yule mama akasuka akasema, huyu jamaa amejuaje? Kushoti story, baada ya ule muujiza kuingia na kupokea yale maji ya uzima, akasema sasa nimejua, nikitoka kwenye kisima nitaenda kuwajulisha ndugu zangu habari ya kitu kilichonipata. Si unaelewa vizuri? Maana yake alizingatia kwamba huyu mtu nayekutana naye sio mtu wa kawaida, ni lazima nikamseme kwa watu wangu awe msaada. Bwana asifiwe sana. Kuzingatia wokovu au mipaka ya wokovu, moja ya jambo la kuzingatia ni kumsema Yesu kwa watu kwamba ni namna gani amekusaidia na amekuwa msaada kwako.
Lete watu kwa Yesu kwa kuhadisia namna Yesu amekutoa, namna Yesu amekubadilisha, namna Yesu amekugeuza, namna Yesu amebadilisha maisha yako kwa namna mbalimbali. Jana nikawa nasema hapa kwamba viko vitu tusipoweka mipaka hatuwezi kutofautiana na watu wengine. Kama mnakumbuka vizuri, nikawaambia kwamba wewe umetokea kwenye ukoo fulani, ukoo unaoamini miungu, ili ubarikiwe ni lazima mtoe sadaka, na hiyo sadaka inaenda kwa ukoo mzima, sio mmoja, ukoo mzima. Babu anawawakilisha na bibi anawawakilisha. Halafu wewe umeokoka, unataka baraka zitoke nje ya hiyo connection ya ukoo. Nikasema hiyo haiwezi kutokea mpaka uzingatie. Si unanielewa ninachokisema? Umekata mfereji wa kwanza wa mababu na mabibi, sasa unaanza kutafuta baraka huku huzingatii mipaka ya huyo Mungu uliyemfuata, haitatokea. Si mnanielewa ninachokisema? Ile mizimu ikichungulia hivi ikakuta kuna kauwazi, itazuia. Kwa nini itazuia? Itasema hivi, huyu bado ni mali yetu. Kwa nini? Kwa sababu hajazingatia. Hakuna sababu ya kuzichima baraka za upande wa pili. Mfano, ngoja nikwambie, umetokea kwenye familia ya kiganga, babu yako ni mganga na alikuchagua wewe kuwa ndo mlisi wa matunguri, si unanielewa vizuri? Alafu mara ghafla ukampokea Yesu, ukaishi juu juu, wala hatumuelewi Yesu vizuri. Huyo babu hataweka mipaka au hata disconnect yale mamlaka aliyotaka kuiachilia kwako usiku na mchana. Atatafuta na atakuita kwenye ndoto, atakuita mchana, atakuita usiku, atakuita kila mahali. Anataka wewe uzingatie mlichokubaliana. Na ndio maana kuna watu wako makanisani, kila jambo wanalojaribu linaharibika. Nini? Ile mipaka ya kiroho hawajaizingatia. Mamizimu ya ukoo yanapata nguvu kwa sababu kila yakichungulia naona hakuna mahali ameziba. Mnaelewa anachokisema? Bwana asifiwe sana. Kila akipindua hivi wanamwona babu. Wengine tumezaliwa hapa tuna vitu vigumu sana. Sasa tuko kwa Yesu afu na kwa Yesu huko huko tunacheza. Walikwambia bibi yako wakati anakufa alisema wewe ndio utalisi. Alafu wanachukulia simple. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usipozingatia hiyo kitu itakupeleka. Sasa twende tukasome kitu cha leo. Alafu twende. Fungua nami kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Mwanzo. Alafu mtazame jirani yako mwambie, hivi upo? Kama hayupo mwambie basi kuwa hapa. Kitabu cha Mwanzo 39, nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 21. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka ule wa 21. Alafu tutamaliza na kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa nadhani itakuwa wa 23. Yes, ni 23. Tuanze na kile kitabu cha Mwanzo. Tumefika wote? Tumefika? Haya, twende. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi sana. Sikiliza hiyo kitu. Bwana akawa pamoja na nani? Akafanya nini alipokuwa pamoja naye? Shika sana hiyo point. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Mstari unaofuata. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo, hakuna mkuu katika. Naomba mdhibiti huyo atulie. Moja ya ajenda ya shetani ni kuondoa utulivu kwenye jambo la kimungu. So ushers au nyie timu ya uinjilisti mnaweza mkacontrol hiyo. Tukawa tumeishia wapi? Mstari wa 7 nadhani. Okay. Lakini akakataa, akamwambia, mstari wa 8, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe umkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie ziaka, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliiacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anizihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Twende kitabu cha Daniel. Daniel sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 23. Tasoma tu mifupi kwa sababu story inaeleweka. Daniel. Yeah. Tumefika Daniel sura ya kwanza.
Naona bado watu wanatafuta Danieli sura ya kwanza. Tumefika. Haya. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa. Sikia hiyo sasa, kwanza mstari wa 4. Vijana wasiokuwa na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai ili aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimama mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, aliwaita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni. Shiko mstari. Aliazimu wapi? Moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi wa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hilimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali, ile neno naipenda sana, tafadhali tujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule, maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 za nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanye, akawapa mtama tu. Hata nikiishia hapo. Bwana asifiwe sana. Leo tunakwenda kuhitimisha haya maombi ya kuombea mipaka. Sawa watu wa Mungu. Kuna kitu nataka nikakisema hapo, na wakati nasema nadhani nitamwomba baadaye kwa sababu ya nani, nitamaliza. Pastor H atanisaidia kwenye maombi pia. Nataka nianze na kile kitabu cha Danieli tulichomaliza kukisoma, afu nitamaliza na kile cha Mwanzo. Hivi vitabu vyote vinazungumza vijana, na vijana hawa wote wana stori moja lakini tofauti. Stori yao wote wako utumwani, ndio kinachofanana. Danieli na wenzake Walipatikana huyu mfalme Nebukadreza alipoenda kupigana na Israeli. Alipoenda kupigana, aliposhinda akajichukulia vitu. Moja ya kujichukulia vitu kipindi cha wafalme walikuwa wanachukua pia watumwa. Si unanielewa vizuri? Kwa akawakamata vijana akawaweka kwenye himaya yake. Sasa akawa anatafuta vijana watakaomsaidia kwenye ufalme wake, kama vijana wenye nguvu na wenye uelewa, wenye maarifa, wenye uwezo wa kupambanua vitu. Akasema, nimegundua kule Israeli kuna watu wana akili sana, kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, kuna watu wana uelewa mkubwa sana wa kufikiri, kuna watu wana maarifa makubwa. Naomba unichukulie vijana uwaketishe kambini miaka 3, wasiwe kama watumwa, hawa wahudumie kwa bili ya kifalme inayotoka ikulu. Si unanielewa vizuri? Akasema, nataka uwalishe chakula kizuri, uwape divai nzuri, uwape kila kinachostahili, na mimi nitatoa posho la hicho nachokifanya. Yule jamaa akafanya kama ilivyokuwa, akaenda kujitafutia vijana. Katika vijana aliyojitafutia wakapatikana vijana wanne. Haleluya! Ambapo kiongozi wao anaitwa Danieli, wa pili ni Shadrach, wa tatu Meshaki na Abednego, wanne. Wakati wamechukuliwa, kumbuka hawa ni wana wa Yuda, wana Mungu wao wanayemjua. Unaelewa vizuri? Pamoja na kukamatwa, wanajua miiko ya Kiebrania inavyotakiwa kuwa. Bwana asifiwe. Wanafahamu miiko ya Kiebrania inatakiwa kuwaje. Walikotoka kule walikochukuliwa, walifundishwa kwamba mkienda popote, sisi tunazingatia haya, mipaka yetu na wale watu iko hapa. Waliambiwa sisi tunaabudu Mungu aliye hai, wale wanaabudu sanamu na miungu. Kwa hiyo mkienda kwenye nchi yoyote ya hao watu, jihadharini kujiungamanisha na hiyo miungu. Unaelewa vizuri? Kwa mipaka ilianzia pale. Huko wanamwabudu Mungu wa kweli Israeli. Hapa katikati wamefika, wanaambiwa kuna sanamu za Nebukadreza na kuna mizimu ya Nebukadreza, si ndio? Na huyu Nebukadreza anatafuta vijana waimarishe ili wawe wanatumikia yeye na miungu yake. Si unaelewa ninachokisema? Alichokuwa anatafuta Nebukadreza si tu watumishi wa umma, alikuwa anatafuta vijana wenye nguvu wanaoweza kumtumikia yeye na miungu yake pia. Unanielewa vizuri? Sikiliza kilichotokea. Wakati amewapata hao vijana, Danieli alipokaa vizuri kwenye ulimwengu wa roho akagundua huyu jamaa target yake si tu vijana wanaoweza kumsaidia, target yake ni kuwaengage vijana na hiyo miungu, wafanye vijana wawe watumishi wa ikulu, lakini wanamsaidia kuwakilisha miungu yake. Na chakula anachokileta ni moja ya vyakula ambavyo ni sadaka inayotokana na hiyo miungu. Kwa hiyo alipochungulia akasema, hii sadaka inayotoka ikulu ni ibada. Nisikilize hapo sasa. Akagundua Daniel, akagundua hii sadaka inayotolewa na mfalme ni ibada.
Ni agano la miungu, ni agano la mizimu yake, ni agano la madhabahu zake, ni agano la ufalme wake. Tukila tumejungamanisha kwenye hilo agano, tukila tumeabudu hiyo miungu yake, tukila tumefuatisha hizo sanamu zake. Kwa hiyo Daniel akasema hapa hatutaingia kwa sababu sisi tumetoka na agano kutokea tulikotoka. Ni lazima tulisimamie, ni lazima tulitangaze, ni lazima tulitaje. Tunawezaje kulitaja? Ni kusimamia kila ambacho wazazi wetu walituambia, wachungaji wetu walituambia, viongozi wetu walisema. Daniel akasema hatutajichanganya, kama kufa na njaa acha tufe nayo, lakini huyo Mungu tuwekuja naye kwenye hii nchi tutaendelea kumwamini. Sio, unaelewa anachokisema? Nisikilize vizuri. Tunazungumza mipaka ya kimungu. Wametoka wamewambia mipaka yenu ni kutokuchangamana, ni kutokushiriki ibada, ni kutokufanya chochote, si ndio? Sasa zamu hii ngoja nikwambie, unajua tunaisema ile kirahisi sana. Ngoja nikupe vizuri. Yule aliyetoa oda ya kula chakula kizuri sio bosi wa mtaa. Mnanielewa vizuri? Hakuwa mwenyekiti wa mtaa, alikuwa ni mkuu wa nchi. Wanasiasa wanajua kiitwa Ikulu, chai za Ikulu zinavyokuwa tamu. Huwa wanapigana hata yani wakisikia tu kuna mialiko ya Ikulu, yani watagombana tu na kupigana wao kwa wao huko ndani, kwa sababu wanajua Ikulu ina mambo mengi. Hauishii tu kunywa chai, na kuna vitu vingine vitatokea, si ndio? Ukitaka kuelewa waone tu hata wasanii wa Bongo Movie na nini wanavyoenda wengi. Ikulu patamu jamani, hata mimi nikiitwa Ikulu nitaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hao vijana wakasikia wamewekewa bili ya chakula kutokea kwenye ikulu ya Nebukadneza. Wao kazi yao ni asubuhi kuamka na kuanza kula, alafu ikifika mchana wakajianike nje wapate njaa warudi kula. Kuna kijana wale wanakataa hiyo bili. Tuambiane vya ukweli, vijana mpo? Umepata bili ya maisha miaka hii, unakula unachotaka, sio kwamba eti unapangiwa. Ni full service. Kuna buffet ya Mama Bruno pale, ina kila kitu huko ndani. Unaona zile buffet za kifahari za kwenye harusi hivyo. Sasa yani unachagua unachokitaka na posho yake inatoka kila siku. Alafu wakati huo sasa, mniambie vijana, mahali imekuchekecha miaka mitatu hujawahi kukutana nayo, alafu unasikia Ikulu kuna chakula cha bure na kuna posho, utasema huu ni muujiza, acha niende. Miaka mitatu kitu gani? Napati hapo na kama hali. Lakini kwa Daniel haikuwa hivyo. Akasema hiki chakula hatutakula na wala hata tukiacha kula hatutazoofika. Nisikilize ule mstari niliokuambia na upenda. Daniel akamwendea yule mhudumu wa Nebukadneza, wa mkuu wa nchi, akamwambia tujaribu siku 10 tu, halafu baada ya siku 10 njoo tutazame sisi na wale wanaokula chakula kizuri, halafu wewe utatupa maamuzi nani anastahili kuendelea kuaminika au ni nani anayestahili kuendelea kutokuaminiwa. Neno gumu sana, unaelewa vizuri? Neno gumu sana kulisikia kwa kijana. Tujaribu. Yaani unajaribiwa ule mtama. Wasukuma wanajua nini maana mtama, au watu wa Musoma. Ule mtama mnaujuaga. Mtama ni chakula kigumu sana. Ugali wake unakuwa mwekundu. Kigumu sana. Watu wa Musoma ndo wanapendaga kuliaga na nini na kichuli. Ila ni chakula kigumu sana watu wa Mungu. Yaani hata kama wangepikaje hakina hii ni ile ule ugali unaosikiaga ni testes ni huo. Nishawahi kula.
Niliwahi kwenda mahali fulani hivi machimboni nikaukuta bosi wa yale machimbo ndio chakula anachopikia wachimbaji wake kila siku ili mpate machungu ya kutafuta dhahabu. Kigumu kile chakula, mtu wa Mungu unaweka, na bahati mbaya alikuwa bora tu ukiwekea na kamchuzi, wakati mwingine anawalisha na mlenda. Unaelewa vizuri? Sasa hawa wanaambiwa mtakula mtama peke yake. Kwa maana yake ni ugali ule walikuwa wanapewa na maji. Unaelewa vizuri? Akili za kawaida mimi zinanikatalia, hata wewe zinakukatalia kwamba wangekula hata siku mbili tu mili yao ingeanza kuugua kwashiorkor. Sio, mnanielewa ninachokisema? Hivi mtoto kumfuliza wa mama mko hapa, ale chakula kile kile tu asubuhi na jioni mpaka na kesho, si atagua kwashiorkor? Si ndio eh? Nasikia si upungufu wa madini hiyo gani fulani fulani yanasababisha kwa sababu anakula chakula cha aina hii. Sasa hao vijana wale mtama siku ya kwanza asubuhi, jioni na mchana mpaka siku ya 10, yule jamaa alijua tu hawa nitawakuta. Kwanza siku hazitafika, alifahamu tu hivi kwamba wakifikisha siku 3 ataniita wenyewe. Tumebadili msimamo. Ndicho alichoamini huyu jamaa. Lakini ndani ya moyo wa Danieli alisema, tuliye naye anaweza kutushibisha na kutufunika na kutupa mwili usioharibika mpaka siku 10 zikapita. Ukizingatia mipaka ya kimungu, Mungu anaweza kukufunika popote ambapo unatakiwa utoke salama na ukatoka salama, mtu wa Mungu. Unaelewa vizuri? Mahali palipo na mauti, huyu Mungu naye mhubiri, ukizingatia kanuni zake na mipaka yake, anakuchomoa kwenye hiyo mauti. Mahali palipo na aibu, huyu Mungu tunayemwomba, ukizingatia mipaka na kanuni zake, anaweza kuiambia ewe aibu, kaa pembeni, mwanangu aende salama. Haleluya! Huyu Mungu tunayemhubiri na kumtangaza na kumsema, ukizingatia kanuni zake na mipaka yake, anaweza kuiambia. Kwa mzivai tena alisema za kutengeneza nyie. Mnanielewa vizuri? Chapeni kazi, hakuna corona. Kwani ilikuwaje? Si tunadunda mpaka leo? Na kuna wengine mliingia kwenye kamtego akakujifukiza kwa sababu ya hofu. Lakini jamaa akasimama akatangaza imani. Mataifa yanamwangalia, anasema huyu jamaa anatoa wapi ujasiri? Wakaweka kila kitu, lakini anasema Tanzania tunaweza tukasimama na korona ikapita kushoto. Na ilipita kushoto. Kwa hiyo hata sisi Gilgali tunaweza kusimama tukimwamini Mungu, kila chenye kuhangaisha watu kikapita kushoto. Bwana anatafuta watu wenye kusimamia mipaka na kanuni zake ili aweze kujidhihirisha na kujitukuza. Bila mipaka na kanuni, mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, utanaswa virahisi sana. Utanaswa pale unapoanza kustawi, ndipo adui anapotengeneza ajenda za kukunasa. Hawa vijana walipojiepusha na mitego ya chakula cha mfalme ambacho ndani yake kulikuwa kuna agano. Ngoja nikwambie. Sikiliza leo. Kuna vitu niseme hii kwa maana si kwamba nakataza, ila nataka nikwambie leo uamue. Imani yetu ya Gilgali, si ndio eh? Imani ya wapi? Sio ya Kipentekoste, ni imani ya Gilgali. Inatuambia mfano, huruhusiwi kutumia kinywaji cha aina fulani, si ndio? Si mnaelewa? Wamegoma kuelewa. Bahati nzuri pia hicho ndicho lisho cha kwanza na kwenye Biblia kimo. Sitabadilika mpaka Yesu anarudi. Hatuwezi kuentertain vitu ambavyo dunia inatulazimisha tu entertain. Tutasameheana watu wa Mungu. Mnanielewa vizuri? Ndio maana nimesema mbinguni hatuendi kwa kuvaa nini? Kama ni sare basi shona ya kwako. Kwa Daniel akabadilisha Msingi uliojengwa kwa muda mrefu kwa Nebukadreza. Matokeo baada ya kutajwa miungu ya Nebukadreza, akaanza kutajwa Mungu. Unapozingatia mipaka na kanuni, unafuta kila kitu cha upande wa adui, hakitazungumzwa tena. Atazungumzwa huyo Mungu uliyemzingatia. Umeelewa vizuri? Hasa wewe kila wakijikunjua, hata wakiulizwa unasali wapi, hata wengi hawajui. Kanisa lenu hivi linaitwaje? Sema hata mimi huwa sijui kulikariri vizuri, si ni Gurigori, si ni nini nini. Hata wewe hata jina la kanisa lenyewe linakushinda hata kutamka. Alafu nataka hiyo Gilgali ikutengeneze uwe tishio.